السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumtakia ziada ya sala na salamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hii siku ya Alhamisi ya tarehe 30 ya mwezi wa Rabiul Awwal, ambayo ni sawa sawa na tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Katika muda huu wa baada salati al-asri, katika eneo hili la Makorora Mti Mkavu, katika masjid Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, tunafanya ufunguzi rasmi wa silsila maalumu ya mihadhara maalumu kwa kina mama au kwa wanawake. Ratiba hii itakuwa ni ratiba endelevu na huenda ikasimama katika baadhi ya wiki, lakini tutakuwa tuna ratiba endelevu za mihadhara maalumu kwa kina mama. Na huko mbele insha Allah tunatarajia kuwa na semina maalumu kwa kina mama. Semina hizi pamoja na mihadhara hii ina malengo maalum, nayo ni kuwazindua mama zetu, dada zetu, wake zetu na mabinti zetu wa Kiislamu juu ya wao kwanza kujitambua, lakini vile vile kujifunza dini yao. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi sisi wasilishaji wa mada na atupe ikhlas katika amali hii tukufu, lakini kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie wale walengwa ambao ndio nyinyi wanawake wa Kiislamu muweze kupokea kile ambacho tunawafikishia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi, muwe ni wenye kufanyia kazi, muwe ni katika wale ambao wenye kusikiliza na kuyafata yale yaliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi. Mimi nitakuwa nina mihadhara yangu mitatu, huenda ukaongezeka mmoja ikawa ni minne, au nikaishia katika mihadhara hiyo hiyo mitatu. Mihadhara yangu hii Nimeipatia anwani moja inayosema ma la yas'u almar'ata almuslimata jahluhu, ma la yas'u almar'ata almuslimata jahluhu, mambo ambayo hatakiwi mwanamke wa Kiislamu kutoyajua. Yani mambo hayo wewe mwanamke wa Kiislamu, mama, dada, binti, kuto yajua mambo hayo, basi moja kwa moja wewe umekula hasara. Ni afadhali uyajue halafu ibakie utekelezaji, kwa sababu anaijua ni mwepesi au anatarajiwa kutekeleza kuliko ambaye hajui, huyo hawezi kutekeleza. Kwa hiyo silsila hii ya mihadhara yenye anwani hii, mambo ambayo mwanamke hatakiwi kutoyajua, nimeigawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza nitazungumza leo na kesho. Sehemu ya pili insha Allah tukiwa hai na afya njema nitazungumza katika wiki ijayo. Na sehemu ya tatu na ya mwisho nitazungumza katika wiki itakayofuata. Mpaka hapo mimi nitakuwa nimemaliza mihadhara yangu. Watakuja mashekhi wengine, watakuja walimu wengine na wazungumzaji wengine, na wao pia watazungumza kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakadiria kukizungumza. Lakini kabla sijaanza kusema kile ambacho nimedhamiria kukisema katika siku hii ya leo na kesho, ningependa kutoa taarifa moja ambayo itawahusu wote ambao wamehudhuria. Mimi nitazungumza kwa vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amenikadiria na ameniwafikisha kuzungumza. Na kabla ya muhadhara kumalizika, itatoa dakika kadhaa ikiwa kuna mtu ana swali katika yale ambayo nimeyasema, kuna kipengele hajakielewa, kuna jambo linamtatiza, basi ataandika kwenye karatasi, atampatia mtoto ataleta, au anaweza akadondosha tu nyuma ya huu ubao, na huku kuna watu watakiokota hicho kikaratasi watakileta, tutasoma swali lake. Halafu kila siku ya pili ya muhadhara mimi nitakuwa ninatoa maswali ya kujieleza. Malengo makubwa ni kutaka kujua kwamba hiki ambacho sisi itakuwa ninatoa challenge kidogo. Kuna karatasi maalum nitazitoa kesho ambazo utazichukua zile karatasi utakwenda kuzijaza. Alafu Jumaa Alhamisi inayofuata basi utaleta ile karatasi, na baadaye tutakurejeshea karatasi yako. Na wale ambao watakaokuwa wakijibu maswali vizuri na wakatoa maelezo sahihi na ya sawasawa, wiki yetu ya tatu ya muhadhara wetu tutatoa zawadi. Tutatoa zawadi, na lengo la zawadi hiyo ni sehemu ya kushajiisha, na vile vile ni kutaka kukuweka kuwa makini ya kwamba Tunayozungumza hapa yadhibiti, uyaelewe, na kama kuna sehemu na kutatiza basi uliza upate kufahamishwa, kwa sababu malengo yetu makubwa ni kuzinduana, kuwekana sawa, kukumbushana maneno ya dini yetu, kwa sababu hakuna kitu kina thamani katika maisha.
Unasikiliza Mashobe Media.